Yaani mwanangu kama nilivyokuambia mwanangu, amini hivyo yani. Yaani pale home mwanangu mimi sipaelewi kabisa yani. Yaani mwanangu nikirudi home mara mtoto analia ndani, mara sijui mauzauza, mara mawe juu yanarushwa juu ya bati. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa yani.
Ah.
Yaani hivi unavyoniona hivi.
Eh.
Yaani sijui leo nina siku ya ngapi hizi nguo hizi sijabadilisha.
Ndio maana maskani nakuona mwanangu kila siku hivi hivi. Ah, mwanangu vipi?
Sasa unanisaidiaje juu ya hilo mshikaji wangu mimi nimevurugwa.
Mwanangu sikiliza. Sikiliza nikwambie. Wanasemaga sio mfupa nguruwe, sio nini. Sasa nikwambie kitu mwanangu.
Yaani mwanangu
Au wachawi. Om kuna wazee. We nyumba ya kwanza mchawi, nyumba ya pili mchawi, mimi si nimekuja. Oya sikia, mwanangu mimi nina wazo.
wazo gani?
Wazo ninalo. Kijiti.
Kijiti?
Kijiti. Bangi, yani bangi ndio mwisho wa matatizo.
Ah?
Kwanza ni bangi dawa kwanza. Bangi dawa.
Kwa mwanangu unataka kuniambia mwanangu bangi hii nikivuta fresh.
Sasa na muuni siku muuni anaweza kawa na majini. Muuni hana majini.
Ila mwanangu kweli mwanangu.
Sasa wewe sikiliza, wewe piga bangi, moshi wa bangi unajaa mule, afu utaniambia mimi mwanangu. Wale wachawi wote wanatepeta. Unatafuna, unavuta. Moshi tu watakuwa wanapaa, yani wote wanapaa yani. Yaani wote kwanza utasikia mabati sasa kwa bana yanapigwa pigwa, yaani utasikia kama misumari na
Kidume cha mbegu ndo nimekuja. Yaani sio jifanya wauni. Mimi wauni kuliko nyie. Afu mimi nimevurugwa kinyama. Mimi mshikaji wangu kashanambia. Muona bwana, kumbe nyinyi mkichomwa na bangi tu yani mwanangu mshavurugwa yani fresh. Mimi nawachoma leo kama bangi ninayo hii hapa. Hii hapa mimi naiwasha afu hamniambii kitu. Muona bwana, mimi mwenyewe nimepinda afu nimevuruga vibaya mwanangu. Nyie mnataka kumletea mimi uhuni wakati mwenyewe muuni, mimi muuni. Mimi muuni kuliko nyie. Muona bwana, afu kuletea mnataka kuletea mimi habari zenu? Vipi mnaniita? Mnaniita? Njooni sasa, njooni, mimi mwenyewe muuni. Muona bwana, afu mtaona sasa. Ngoja niwachome. Mwe mwanangu kashaniambia kila kitu. Kumbe mnajifanya wauni afu nyinyi mnaungua na bangi tu mwanangu. Nyinyi mna nani bangi tu fresh, mimi nimewaunguza. Sasa mtaona. Mtaona mtakachofanya.
Kipia! Kipia!
Niko huko.
Wapi?
Huko. Oya. Niko huko.
Vipi? Vipi mwanangu?
Yaani mwanangu vile vile ulishauri vile vile mshikaji wangu vile vile yani. Yaani mwanangu nimeacha kuvuta sijavuta, yani sijavuta, yani imechukuliwa mkononi tu, yani mkononi imeisha yani.
Kivipi?
Yaani mimi ndio hivyo sijavuta, yani sijavuta mshikaji wangu hata sijui nifanyeje yani. Ulishauri yani nimechukua bangi navuta tu yani. Ile bangi imeyayuka, imeyayuka ile bangi yani.
Na, sasikia mwanangu. Hiyo stage ya kwanza. Nitaboresha stage ya pili mwanangu.
Iko mbona nikajaribu loliondo.
Oya, Loliondo. No.
Umeona bwana? Watu wengi wanajua kwamba mtu msela lazima sio avute mibangi, lazima uvute sigara, lazima sio ukabe. Sio msela mtanashati kama mnavyoniona. Msela unatakiwa ujitenge. Labda mimi nikuulize swali moja tu ndogo. Mjomba wako umemfukuza kisa nini?
Makemi hapo unajua nikusikiliza tangia mwanzo. Mara msela mtanashati, mara msela mtana blouse. Sasa hapo nashindwa kuelewa.
Wewe mimi nijibu swali langu. Mjomba wako umemfukuza kisa nini?
Nimemtimua kwa sababu ananizingua sasa wewe mwanangu mimi mtu ananitegemea mimi afu kwa damu hapa alipo atakuwa ni mtu mzima, atakuwa ni una familia. Afu yeye tena anakuja tena anataka aniongoze mimi wakati mimi ndo namlisha yeye.
Ndio ukafanyeje sasa?
Sasa mjomba mimi atanikazieje mimi wakati mimi mtu mzima mimi sasa naitwa, yani nitakuwa mimi niitwe baba kwa utu uzima nilionao.
Unajua katika watu mabwege wewe namba moja. Kumbe matatizo yote wewe ndio umesababisha. Hizo ndio laana sasa.
Hiyo ni laana.
Sasa lana vipi ndugu yangu?
Mimi subiri kaka, mimi sina kuelekeza.
Maana hapo nashindwa kukuelewa.
Kosa lako wewe kumfukuza mjomba wako, kumfukuza mjomba wako na kumtimua sio kwenda wapi huko. Hilo ndio kosa. Kitendo cha kumfukuza kuelekea kijijini, mizimu ambayo ameongea nao ndio inakufanyisha hiyo barabara hiyo. Ni kosa kubwa sana kumfukuza mjomba wako.
Ah?
Mimi nakwambia kweli yani.
Wote kuniambia kwamba mjomba anaanza kupalazi.
Oho, mjomba wako ndo tatizo kumfukuza.
Wote kuniambia kwamba mjomba ana wadhifa wa mama.
Sasa
Na
mrudishe mjomba nyumbani.
yaani katika washikaji ambao wameongea swala la point, wewe umeongea point. Mwanangu wewe hapo yaani wewe umenishauri.
Umeona hapo eh? Fanya hivyo sasa, au sio?
Mjomba karibu karibu, yani jisikie huru. Hapa mjomba, hapa ni kwako.
Ah, mimi hapa nyumbani mjomba wangu.
Kwa mjomba yani usijisikie usiji chochote na nini, yani wewe jisikie huru kabisa, hapa umefika.
Aha.
Hapa wewe ni kwako mjomba.
Ah, mjomba, hapa mimi nyumbani kwangu bwana. Umeelewa bwana? Hizi ndo busara zinazotakiwa. Unajua angalia nyumba kwanza ilivyopoza. Imepoza kama imeparalyze.
Ni kweli.
Na nyewe vijana tatizo lenu wagumu kuelewa. Yaani mjomba unaposikiaga mtu mzima dawa, yaani sio dawa hii kidonge. Yaani mtu mzima ukiambiwa dawa ina maana ni busara. Umeelewa mjomba?
Hii kweli mjomba, nimeamini mtu mzima da.
Ndio hivyo ndugu zangu, sema nyinyi vijana sasa hivi mnakuwa hamueleweki katika maisha. Yaani mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wahenga wanakwambia hata pale Magomeni ni Mikumi, sema kujawahi kushiriki wanyama. Hata huyu mwanamuziki yeye ni Diamond, lakini hajawahi kuchimbwa ardhini. Kwa hiyo unatakiwa tufanye vitu vingine kwa kutumia confidence na elimu ya kichwani. Ndio vijana nyinyi mnatakiwa mchimbuliwe chimbuliwe. Bwana. Mpita huku bwana mjomba wangu. Fanya mpango katika kitu chochote kile, hebu wewe niwekee begi ndani. Mimi nimechoka bwana.
Ah, mjomba sasa kwenye kuhusu masuala ya begi mjomba. Ah, wewe mjomba hilo ile.
Hizo sasa ndo tunaita sio busara katika maisha. Umeelewa? Wewe huwezi ukampa mjomba wako begi mimi nikeke ndani kwa sababu wewe umenipokea vizuri, kwa nini usiliingize ndani?
Ah, yaani mjomba kwanza mimi ningekuwa sina busara nisingeweza kukufuata. Nimeona kwamba wewe ni mtu ambaye ni muhimu sana kwangu. Umeona? Lakini kuhusu hili begi mjomba wangu nakuomba wewe lile.
Sasa hizo ndo bangi hizo. Unajua bangi inakaa kwenye kichwa cha binadamu miaka 15. Huwezi ukaacha juzi juzi tu bangi kasema itoke. Na kama inawezekana wewe hujaacha, wewe bado unavuta. Hebu weka begi ndani mjomba.
Mjomba mimi nakuomba mjomba wangu. Kwa hili tunakuomba liingize tu begi.
Mjomba usinipigie magoti, hatupo kanisani hapa. Wewe chukua begi weka ndani. Na kuheshimu sana mjomba.
Mjomba mimi nakuomba. Mjomba wangu mimi nakuomba.
Tena suti yote hii kweli unanituma mimi niingie begi ndani? Kweli inaingia akilini? Mjomba weka begi ndani na kuheshimu ujue.
Mjomba mimi nakuomba.
Sawa sawa mjomba. Ila elewa kabisa kelele za onyo hazifungui geti. Na kuheshimu sana. Subiri. Wewe kupokea hapa si unaona tabu? Si unaona tabu kunipokea mimi begi? Tulia. Najua cha kufanya mimi. Usinichungulie mimi wewe swali. Yaani wewe kuweka begi humu ndani wewe unaona tabu gani? Ona hata neti zilivyokaa vibaya.
Mjomba. Usikii chochote kwani?
Nisikie chochote nini zaidi ya kusikia harufu ya bangi humu ndani? Mjomba mimi mjomba ujue, mimi mama japo sinyonyeshi. Hebu ingia ndani huko.
Ah, mjomba mimi ndani siingii bwana mjomba.
Hebu acha bwana wewe unakaa nje kamba za nguo wewe, hebu ingia ndani bwana.
Ah, mimi mjomba bwana wewe hapa nje nishaeka benchi fresh mjomba, wewe njoo bwana.
Mimi siwezi kukaa kwenye benchi, mimi sio muuni wewe.
Bwana wewe mjomba njoo tuyajenge bwana huko.
Tuyajenge vipi? Lini mimi nimefanya swala la ujenzi? Mimi fundi. Hebu njoo bwana. Wewe mjomba. Hebu njoo bwana, acha masuala yako bwana. Hebu njoo tuzungumze bwana. Hebu njoo tufanye mazungumzo bwana. Wewe ndio nyumba yako unaiogopa makusudi. Ndio bangi zenyewe.
Mjomba
Umevuta bangi ndani unaona mawingu.
mjomba usikii chochote bwana.
Nasikia harufu ya bangi, chochote nasikia si harufu ya bangi.
Mara watu wanaongea humu ndani. Lakini nashangaa yani. Yaani ulivyorudi wewe jana. Yaani leo fresh kabisa nimelala bila matatizo, sijagusa popote wala sijapata kovu lolote mjomba wangu. Au hujanisikia mjomba kati na koroma?
Ulikuwa unakoroma sema uizidi nazi.
Mjomba sasa unaona unaleta utani sasa.
Mjomba mimi ngoja nikwambie mambo ya busara na ya msingi kabisa. Embe linaiva lakini haiwezi kazidi maharage ya soya, yanaiva zaidi maharage ya soya. Mjomba hata uwe mrefu vipi huwezi ukazidi mnazi. Kwa hiyo hata ujifanye mkubwa vipi huwezi ukamzidi mjomba wako hekima.
Wewe umenifukuza hapa ukaona raha kabisa, umeshaelewa? Lakini mjomba mkubwa dawa. Umeona wewe hiyo akili yako naona hivyo vitu ni akili ya bangi mjomba. Hiyo ni bangi imekutawala. Unajikuta unapuliza bangi lako unarudi kwenye chumba chako kile pale. Ukirudi ndio unaona neti yako ile lingi la juu lile bichwa la neti ile unajua bichwa la mtu. Mimi nakushauri mjomba wangu. Sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima, umeelewa? Sasa hivi wewe acha mambo ya usela usela, umeelewa mjomba wangu eh? Wewe acha mambo ya bangi. Kiwanja chetu hichi bado kikubwa hichi. Umeelewa sijui? Unaacha mambo mengine na vyumba bado vipo hivi tumeachiwa ulisi.
Sasa nataka nijenge banda la kuku pale mjomba.
Unaongeza na hili hapa lingine. Umeshaelewa? Unachukua mke unaweka ndani.
Mimi nioe mke?
Mtu atakupa akili mke sasa.
Sasa mimi nioe mke nini mjomba? Najua unataka unishauri vitu vya maana ndio unaanza kunishauri tena mambo mengine. Mjomba tatizo wewe hapo hapo ndo unafeli.
Tafuta mwanamke bwana wewe.
Niambie mwanangu.
Mwanangu mimi nilikuja huku, nilikuvutia huku chemba huku, ili matu yajenge mwanangu. Unajua nini? Yaani anko tangia anarudi pale nyumbani. Sasa hivi mambo yamekaa fresh kabisa, ni shwari. Hakuna cha kusema sauti ya mtoto.
Ah, huyo anko wako mwanangu sio. Wewe akati hayupo vitu vaga vaga. Yeye amerudi kila kitu fresh, sasa unategemea nini? Anko si ndo kawazima, anko ndo mchawi, wewe vile ndo vitu vyake.
Maisha fresh.
Yaani vile ndo vitu vyake.
Ila mwanangu unaosema hilo?
Ndio maana karudi kila kitu fresh.
Hilo unaosema hilo litakuwa la ukweli.
Mimi sina kuchana wewe mwanangu, lazima nikuchane mwanangu.
Hilo unasema hilo litakuwa kwa sababu yani tangia sasa na fresh tu, usingizi fresh na nini.
Mwanangu wako ndo tatizo hiyo. Mwanangu tuachane na hayo mwanangu. Wewe kitengo basi siku hizi sikuoni mwanangu.
Mwanangu sasa kuna michakato mwanangu naifanya. Mwanangu.
Ah, kwa unataka kula mwenyewe mwanangu. Uongo.
Mimi mwenyewe wazi mwanangu.
Mchakato gani tuambiani?
Au si wazi mwanangu.
Au sio?
Tupi mwanangu wewe mwanangu, sasa nitakutupaje mwanangu?
Au sio?
Tutapichana tu kuna fresh.
Mwanangu mimi mwanao huwezi ukanitupa mwanangu. Kwa hiyo sasa sikiza mwanangu. Kuna mtu nimemwachia gari yangu basi akanipiga bugaa bure, ngoja niwahi kama vipi. Maana unajua madogo siku hizi hali ngumu.
Ila mwanangu sasa nao madogo wale vipeti kinoma.
Sema timba mwanangu, kitengo sikuoni mwanangu, timba.
Wewe mwanangu na hilo swala ndio umelishuka.
Yeah, sasa sikuoni mwanangu, kumbe unaunga ngapi? Au una mafanikio?
Mjomba.
Oh!
Uko wapi mjomba?
Niko huku. Ah, anko. Anko. Vipi?
Anko vipi?
Bah.
Mimi nakutafuta muda mrefu ile.
Sasa unanitafuta ndugu yangu, utaita kuku maana ufuta chakula cha kuku au njiwa. Niambie ndugu yangu.
Unarekebisha rekebisha humu ndani vipi?
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kidogo mjomba. Unajua kile kiziangalia hizi bati hizi zinanitia sana uchungu.
Basi unataka kuziuza hizi bati wewe.
Mjomba mimi sina maana hiyo. Na mimi sina tamaa kama wewe mjomba bwana.
So hivyo maana ushaanza kusema bati bati utakuja kuzipiga bei.
Aka? Ah, mimi sina maana hiyo. Ngoja nikwambie kitu mjomba. Maana tangia wazazi wako wewe wafariki. Umeelewa sijui? Nimeshaona hizi bati zinakaa. Nimefikiria hizi bati kwa nini tusiezeke juu huku kama limetoboka toboka na vuja tunaezeka vizuri. Unamtafuta mpangaji unampangisha hapo. Tunapata riziki.
Ushaanza masuala ya pangaji pangaji hizo unavyozingua. Ah, mimi sina hamu hata na wapangaji.
Ah, wewe usiwe na maana hiyo. Wewe usijali. Wewe angalia tu mkono unaingia kinywani.
Ah, maneno mengi sana.
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Sema nini? Mimi nilikuwa nakushtua hivi nataka niwe kwenye michakato yangu sana. Ila kama kawaida samangi inabidi asituchoke.
Ah, wala usijali, mimi nitaenda, kila kitu utakuta kiko sawa.
Au vipi? Mjomba.
Basi mimi ngoja malizie kuzifunga funga.
Fresh mjomba.
Fanya hivyo, piga kazi kijana wangu bwana.
Haina noma.
Huo ndio ujasiriamali.
Him, angels see, angels see today is a wing forever mass for Christmas Day. Lingo bell, lingo bell, lingo bell na Jehovah aile. Ukiwa na njaa utafanya kila mbinu. Sasa hii nyimbo inaeleweka vipi? Njaa mbaya bwana, sikwambie mtu bwana. Njaa. Ngoja nishinde nayo haya. Ah, kijana. Nakula hapa. Hapa naona kabisa dalili za leo. Mjomba.
Ah.
Mbona una breki?
Unajua wewe inakuja huku nasikia kule
Christmas Day.
sasa nikafikiria kwa mwezi wa 12 tayari.
Ah, sio mwezi wa 12, siri ya kata naijua mtungi.
Naona mzee umeamua kukaa hapa hapa kabisa.
Bora nikae hapa hapa.
Ah.
Na ninacho tafakari mimi huenda hizi sekunde kadhaa huenda tutashiriki kwenye hili zoezi.
Ngoja niweke mazaga zaga, alafu kama kitu tunakuja kukipiga hapa hapa kabisa.
Ndio naenda kuchukua ugali. Haya bwana. Angejua anko huyu. Angejua maisha yanavyoenda ndo angejua kuna nini kule ndani. Huwezi kukaa unashindwa kuwashirikisha wenzako kweli. Matatizo
Mjomba.
haya. Mjomba.
Ah, hii mjomba tunafanyana sasa kusudi hii mjomba.
Yashamkuta sasa.
Wewe nimekwambia kabisa kwamba kila kitu ukirekebishe. Sasa wewe umina narudi ndani hamna kitu.
Unaona?
Sasa ndio nini sasa mjomba?
Mjomba, ngoja nikwambie kitu. Unajua Bongo Flava inahitaji featuring. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nyimbo yako ushaona sasa na matusi imefungiwa. Kwa hiyo ndo najipendekeza kwangu sasa.
Nimekushirikisha kwamba kachukue unga kwa Mangi, ulete hapa, rekebisha, mimi naenda kutafuta nani samaki.
Niambie tumerekodi studio gani?
Ugali.
Ugali si ndo nyimbo ya zamani ya Nature. Wewe collab hujanipa mimi collab.
Wewe utakuwa umekula peke yako.
Subiri, wewe kwa Mangi kule unadaiwa udaiwi? Mimi nimeenda kule kwa Mangi kule ananiambia kabisa huyu bwana hapa ana madeni.
Kwa Mangi kweli nadaiwa.
Sasa wewe unataka kutunza siri. Kaukau haina siri mjomba, kuitafuna jirani yako lazima atasikia. Tumia vitu vingine kimsingi kabisa. Wewe ungenishirikisha. Wala mimi kule kwa Mangi nadaiwa, mimi ningejua nifanye mpango vipi.
Kwa Mangi kakataa kukupa unga.
Kakataa kata kata kwenye kijiji cha Mkata, na ndio maana umeona mimi nimekaa hapa na kata embe. Ndio maana nikwambia sekunde hizi kadhaa tutashirikiana kwenye jambo hili.
Sawa mjomba. Sasa cha msingi nini mjomba?
Kata hapa.
Mwanamume afi njaa. Kama mwanamume afi njaa, basi ngoja mimi niende zangu hivi, lodi tena narudi lodi sasa. Nikafanye fanye kama vipi, tutakisimamisha jioni.
Ah, sasa hapo mjomba unakosea unajua. Ina maana mimi na wewe unajua asubuhi tunakuwaga tunapiga neutral. Kwa hiyo ina maana mpaka mchana leo ina maana napita neutral. Kwa hiyo mpaka usiku.
Ah, mjomba tena kushakuwa kugumu.
Ah, sio kwa ugumu bwana.
Kushakuwa kugumu mjomba. Sasa cha msingi nini wewe vumilia. Mimi kati na tomaza ile embe, ngoja nirudi zangu lodi.
Mjomba elewa kabisa. Hata bendi ya moto sema haivishi maharage mjomba. Umeelewa sijui eh?
Mimi ndio nikakwambia yani mtu mzima atishiwi nyau. Sasa naamini kwamba wewe huwezi kubabaika na chochote. Mjomba. Wewe mjomba mtu mzima bwana.
Wewe mjomba ndo unaondoka hivyo.
Ah, unaona kama nataka nipote njia bwana.
Wewe ndo unaondoka kweli mjomba?
Wewe ndio unasema maka nataka nirudi nyumbani kati kunaenda job bwana.
Unajua umesikia anko unapoelekea anko unataka kuniua mimi unajua mjomba?
Mjomba wewe bwana.
Wewe mjomba wewe. Ina maana tuli kweli? Salome. Salome. We Salome. Vipi mbona unakuwa una mawazo mawazo alafu unatembea barabarani? Naona kabisa una haraka kabisa ndio maana nikawa nakuita Salome. Unajua hili jina lako Salome hili. Kwanza unapotembea mtu unatakiwa usiwe na mawazo. Kwa sababu ukiwa na mawazo unaweza ukajikuta barabarani hapo unakuja unagongwa na jogoo pale mbele, wewe hujafa wewe. Na hilo jina lako Salome linaendana kabisa na michezo ya jogoo.
Maneno yote yote ya kwangu. Anko, mambo yako shikamoo.
Shikamoo.
Ha?
Sasa Salome utaniamkiaje bwana mimi? Unaniamkia mimi kwa mfano unataka kuninyima nini?
Kwa hiyo inamaanisha wewe hutaki shikamoo au?
Sio sitaki, unajua tatizo hili jina la mjomba ndio kidogo linakuja kuninyima mimi vitu fulani. Lakini mimi sio mkubwa, mbona mimi mtoto kabisa Salome.
Si unaona ulivyochanganyikiwa, yaani umeshajisahau kama wewe mjomba, anko, yote unaunganisha wewe tu mtu mmoja. Umechanganyikiwa na nini?
Tumalize basi swala hilo. Kwanza tuangalie wewe kwanza, mimi nimekusimamishia nini? Unisikilize wito wangu kwanza.
Okay, fine, try chai.
Unajua Salome siku zote kunguru sio mjanja na akili sana, hamna lolote. Ana ukosefu wa nidhamu tu, na ndio maana ukikaa chini kakunyea. Yaani Salome wewe kiukweli umeumbika kabisa. Yaani mimi kama mjomba kiukweli nakupenda Salome. Ikiwezekana nikoe. Najua unashangaa sasa upati picha MC atakuwa nani? Au usishangae, au kama unataka kutafuta MC mwenyewe ujue wewe sasa kwenye akili yako. Hebu pata picha, tumekaa kwenye viti vizuri, tumekaa mbele.
Hebu subiri kwanza. Ishia kwanza hapo. Wewe unipenda mimi wewe?
Sana.
Alafu unaipeleka wapi?
Kukupeleka wapi? Sikukupeleka haba kwa mama.
Kwa mama, kwa mjomba wako alikurudisha mara ya pili.
Kwa mjomba, nyumbani huko mbali huko Songea. Sawa sawa.
Kweli? Sasa sikiza, ngoja nikwambie kitu. Hiyo kwa manufaa yako. Unaiweza, ikushinde, isikushinde, hainihusu.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Mjomba wako wewe mwenyewe wote mnilishe nyumba moja. Vipi inawezekana kweli?
Kukulea sijajua kukulea, lakini maisha yataenda tu. Mimi mwenyewe
Tunaenda na kweli, hebu niangalie vizuri. Naenda kweli na wewe?
hatuendani kabisa.
Alafu unaipeleka wapi? Kwa mjomba wako aliokulisha tena.
Ndio.
Maskini upya. Wewe akulishe na mimi anilishe mjomba huyo.
Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa najiuliza kabisa kwa dhati kilichonileta hapa nini?
Hebu achaga unafiki wako bwana.
Sema kikanitia moyo kile kusema mapenzi hayachagui ndio kilichonileta hivyo.
Kweli hivi una akili kweli wewe timamu? Eh? Mbona hata aibu.
Sasa kulishwa tabu, mbona wagonjwa wanalishwa pale Muhimbili bwana?
Kumbe kelele chako vitakuponza mjini hapa.
Sawa.
Ovyo.
Ila masikini naye ana haki ya kupenda kama wanawake wengine. Kweli masikini hapendi bwana wewe. Au pengine ningekunasa labda makofi, ungekuwa unajisikia vipi ungecheza ekotike? Hivi ni nani kwenye ulimwengu huu aliumba umasikini ukapate kutawala kwa wanadamu? Haki ya Mungu kweli, mtu anakuchamba anavyojisikia yeye. Kweli masikini mtu aliomba jamani. Haina shida. Ipo siku nitakufa ndio ataona ndoa ndoano. Sunday school. Sunday school.
Mjomba. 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 Mjomba.
Dadangu. Nisamehe kwa kweli.
Mjomba, mimi nimekuwa dada leo.
Mjomba, naomba unisamehe kwanza.
Mimi nakuuliza mjomba wangu, mimi leo nimekuwa dada?
Sina maana hiyo na wala limeniponyoka tu, sikuzamilia. Alijanitoka moyoni mjomba wangu, ndio maana nakwambia naomba unisamehe mjomba wangu.
Mjomba, sasa hivi ushakuwa jeuri sana mjomba.
Sio jeuri, hujui mjomba wako huko nilipotoka kimenisibu nini, ndio maana
Sasa kama huko kuna kitu kimekusibu uniite mimi dada.
nisikilize mjomba wangu kwanza, punguza jazba, usikie nini ambacho kimenisibu mimi.
Yaani mjomba, katika siku umenikera leo umenikera. Wewe utahitaji mimi dada. Mimi dada. Mbona sina maziwa? Au unaona mimi nina maziwa? Nanyonyesha.
Hapana, wewe sio mamalia. Mjomba, kwa kweli mimi leo nimezalilika. Mjomba, leo mimi nimevuliwa nguo hapa mtaani hapa. Mimi siwezi kudhalilika mjomba, sisi hatuwezi kunyanyasika mjomba, umeelewa, kwa umaskini wetu. Mimi nachambuliwa mimi kweli naonekana sina haki za kimsingi. Yule msichana mimi kaniumbua kwa kweli. Mjomba, elewa kabisa katika dunia hii hata kiplastiki ni kidumu, lakini hakiwezi kuimba kama msanii wa Kenya. Umeelewa?
Umeona sasa? Umeona maneno yako ya utani utani?
Sio maneno mjomba, inauma. Amenizalilisha sana kupita kiasi.
Sasa ukisema imekuuma hapo mimi unanishangaa kwa sababu sikuoni sehemu ambayo umetoka damu wala umeumia.
Inaniuma mjomba, japokuwa siwezi kulia chips, lakini imeniuma sana. Unamjua huyu binti huyu Salome huyu?
Yule binti wa Salome yule ambaye yuko wapi kule wapi wale Wasafi pale.
Achana nayo bwana, sio safi bwana. Angekuwa kule si angelinga. Huyu mtoto wa mtaani huyu anaolingalinga huyu mtoto huyu. Huyu mtoto wa mtaani huyu Salome, yule mtoto yule kidogo saizi ya kati.
Yule mwenye nywele zake kama ameweka hivi kama
Hapo sadakta sasa. Kumbe unamjua eh?
Ila mjomba sana nakwambia watu wengine sio.
Kwa nini?
Jinsi ulivyo wewe na jinsi alivyo yule mtoto mzuri kama vile. Umeona bwana? Haendani na wewe hata kidogo.
Ngoja nikwambie mjomba wangu, unajua siku zote mapenzi hayachagui. Mapenzi kama nguo za mitumba tu, haichagui mtu yeyote mwenye hela asokuwa nacho, yeye anavaa tu. Umeelewa sijui? Na mimi kimsingi nikasema ngoja nimtongoze huyu binti. Umeelewa? Nikiwezekana nimweke ndani kama sofa. Umeelewa? Atulie kimya kimya kama Jmo.
Umweke ndani wapi? Wapi?
Si nimweke ndani?
Wapi?
Si hapa.
Sasa unavyoona mtoto mzuri kama atakuja kukaa kwenye mbavu za mbwa kama hizi.
Mbavu za mbwa.
Nyumba hii. Wewe cheki kwanza nyumba yetu. Usije tunalala chini, yule mtoto atalala chini.
Ngoja kwanza bwana wewe, usidharau.
Maisha yetu yenyewe ya shida, mchana nzi, usiku mbu, utafikiri wametumwa. Humu ndani atalala yule mtoto mzuri yule.
Kama mtu ana tumbo hivi, haimwokoi, anaja kwenda gengeni. Sina doko hapa nakula na mungunya.
Kaona kuna udongo.
Kuna mambo na nini? Si udongo.
Sema sasa sikiza nikwambie mjomba. Mimi natambua haya ni maisha.
Naam.
Au vipi?
Bwana.
Basi mjomba.
Basi japo silizidi uda.
Sikiza nikwambie kitu. Najua hapo moyo umeumia sana.
Ni kweli kabisa bwana.
Hii hata kama ingekuwa mimi ningeumia sana. Kwa hiyo usijali, naamini kila kitu kitakaa sawa. Iko siku atakuja kujutia.
Kweli bwana.
Sawa mjomba wangu.
Kweli nyimbo za watu wa dini wanasema kuwa adui yako muombee maisha marefu ili aje kuona mafanikio yako.
Na kuna mwingine akasema adui yako muombee njaa. Naam.
Mbona unashtuka hivi?
Wewe dada vipi?
Samahani kwa yote, kilicholeta hapa ni kukupa pole tu.
Wewe dada vipi wewe? Unipe pole mimi nimefiwa na matanga au umelogwa wewe?
Nilikuona stendi mkiwa mnapigana na mwenzio. Mimi kama binadamu niliguswa na yale mambo mliokuwa mnayafanya.
Kwa hiyo umefurahia
La hasha. Nilikufuata hapa ni yangu ni kukupa pole tu. Nina mazungumzo na wewe.
mazungumzo yao kwema.
Usinifikirie tofauti. Ningekuwa ni mtu mbaya basi ningekuja na askari. Lakini nimekuja mimi kama mimi.
Makenye mademu kama nyinyi yani wa type hizi amchele kutuletea pila kitaa huko. Makenye mwenyewe najijua yani mimi huku kitaa mtu wa kuharibu yani.
Lengo langu ni kukuomba kwamba kesho nina mazungumzo na wewe.
Sasa dadangu sasa utaongea vipi na mimi? Kwa sababu mimi hapa nilipo unavyoniona sina simu, sina mawasiliano. Yaani ukiniona mimi labda nani labda kitu kimetuna mfukoni, kibiriti puru la bange.
Basi sawa. Tufanye jambo moja. Naomba unipeleke sehemu ambayo unahisi itakuwa sawa, halafu kesho nitakuja utanikuta hapo.
Nimekumbuka. Kuna sehemu moja hivi nahisi itakuwa ni nzuri sana.
Mida ya saa 6 utakuwa na muda.
Haina shida dadangu. Mimi sijaajiriwa.
Tunapita wapi? Maana hapa naona njia panda ni huku huku na huku.
Naona njia rahisi tupite huko. Kama mimi nakuwa na wasiwasi sana na
Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye, goma liko uwanjani, twende tulisake lumba. Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye. Sasa kwa vijana sasa hivi kwenye melodi ungesikia anaingizia kokolo. Sasa hapo si unaharibu nyimbo hapo. Huwezi ukaingizia kokolo, nyimbo laini ndo zinatakiwa. Hapo hapo anakwambia cheza kama kwangwaru, mtu kainama hivi.
Sasa disco unachezaje ile cheza kama kwangwaru? Hapa mchumba wako kainama disco, ukiinuka hivi shika magoti, ushampiga bichwa mchumba wako disco, umemngoa meno. Yaani vijana nyimbo inatakiwa taratibu. Nyimbo za zamani ndio tunacheza kwa raha. Ukiwa umechoka unanyonywa kitambaa cheupe juu hivi. Ishara ya mapenzi mama, kitambaa cheupe, unaingiza zibola. Lakini kwenye zibola mkongo utasikia pede shakala, pede mswaki wapi na wapi bwana. Mpenzi wangu ngaye, eti kwangwaru ujinga mtupu.
Eti kwangwaru Mjomba huyo.
Hamna sasa. Mjomba, umeelewa mjomba wangu? Mbona umependeza hivyo kwanza? Unaenda kwenye sherehe?
Kwani mjomba mtu akipendeza aende kwenye sherehe au harusi?
Sasa ndio tunaelewa tamaduni zetu hizi wa Tanzania. Kwenu kukupika ubwabwa unajiona wewe tajiri, wakati ubwabwa chakula cha kawaida. Naona umependeza sana mjomba wangu.
Mjomba, uko smart eh?
Ah, uko smart mjomba, smart nimekusifia.
Lakini sio kama smartphone.
Safari ya wapi sasa?
Mjomba, kwani umesahau kama jana tulizungumza?
Sasa si ndio nirudishe makumbusho nipate kukumbuka?
Pesa yako mjomba ni hilo. Unasahau sahau.
Mjomba, nikumbushe basi kwanza kuna nini tulichoongea? Mimi na tunaongea vingi.
Jana sinakumbuka tulizungumza kuhusu yule msichana.
Msichana. Oho, ukasema kuna msichana umekutana naye.
Msichana.
Sasa hapo mjomba ndo umegusa penyewe. Umeelewa mjomba wangu? Sasa hapo inahitajika utulie, utulize kichwa chako. Hizo bangi bangi zako hapo ziache.
Mjomba kufikia bangi mimi tena navuta sasa hivi. Bangi nimechana sasa hivi nimekuwa. Nataka nitulize kichwa.
Sasa hiyo ndo jambo la msingi sana kwenye maisha.
Basi mjomba hilo halina neno.
Tuliza akili yako, ongea naye vizuri jambo anaokuambia, usijibu tu, oh poa, hapana. Umeelewa sijui? Mimi nakisifu kisamvu, mboga ya majani lakini natwangwa. Na mtu anakula. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe tuliza akili yako, sio kama unatwangwa twangwa.
Kwa ukiniambia mambo
Safi. Ukisahau kumbuka ile nyimbo ya vijana Wasafi, unaelewa? Wewe tuliza kichwa mjomba wangu, sio unaenda huko unaleta mapepe mapepe, sio na nini, unaongea, anakuuliza swali hili unajibu poa, jibu safi. Jomba langu limependeza bwana.
Ila bwana mjomba wewe ubishi.
Sasa wewe mkubwa wako wewe ukanipanda kichwani ukaniita mimi mbishi. Hapo ndo tunapokosana mimi na wewe. Hawasikia kwa kuanzisha bata, unajua na alotunga jina la bata ni nani? Unajua bata ndo kaanzisha Tabata. Hamna kauli hiyo bwana wewe.
Umeona sasa maneno yako. Mjomba bwana dua zako mjomba.
Haya bwana, nitakupa dua zangu ingawa hujachana nywele. Ila angalia sana maneno yenu.
Poa poa.
Sasa kwa kauli yangu nakwambia sio unaenda huko unajiita kipila wewe. Jiite jina la babu yako Samba, kama mimi ninavyojiita Mkweche Samba. Jomba langu hilo. Toto jinga hili. Ndio maana mama aliniambia muangalie huyu kijana huyu. Sio nimwangalie kama TV, nimwangalie kama mwanangu. Jomba bwana, penzi wangu ngai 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 eti kokoro. Naibu nyimbo. Penzi wangu ngai ngai ngai. Hapo natia moyo mashine. Vijana sasa hivi moyo mashine imekuwaje sasa? Injini ingekaa kwenye kifua. Nyimbo zao hizi vijana bwana sasa hivi. Piga mziki. Mziki unaupigaje sasa kama hujaumia wewe kucha? Penzi wangu ngai ngai.
Unajua dadangu, kwanza nimefurahi sana. Nashangaa muda wote tumefika hapa lakini hauongei.
Usione niko kimya muda mrefu. Natafakari nini naanzia wapi kukwambia.
Wewe funguka tu dadangu. Wewe funguka tu.
Sijui nashindwa ni kuanzie wapi. Na sijui nianzie kuzungumzia kitu gani ambacho nahisi wote utanielewa. Usinifikirie tofauti kwa maana nyingi.
Kwani dada unahisi kuna kitu kibaya unataka kuniambia?
Hapana. Sio neno baya, ila ni zuri kwangu na kwako pia.
Basi funguka.
Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana bila wewe kufahamu kama kuna mtu anakufuatilia. Nimekuhangaikia kwa muda mrefu sana bila wewe kutambua kama kuna mtu anakupenda na anakuhangaikia. Tambua nakupenda sana, tofauti na wewe unavyonifikiria.
Kwa dadangu unataka kuniambia kwamba Muda wote unazunguka kuzungumza ili neno. Kwa kumbe kwenye point unanipenda. Dada bwana. Sasa dada, mbona ile swala kunipenda, mbona tangia jana mimi niliona kabisa kwamba wewe ni mtu mwenye busara zako, mwenye hekima. Na ndio maana pale jana nilipokuwa nachapika pale na nini, mbona ukasogea karibu, ukanipa pole. Kwa hiyo tangia jana mimi nimejua kwamba wewe ni mtu mwenye upendo na mwenye kuthamini.
Nikisema nakupenda sijamaanisha hivyo ulivyonifikiria. Nakupenda, nahitaji uwe mume wangu.
Au dada umetumwa?
Hapana, sijatumwa na wala sijaagizwa na mtu, bali ni msukumo wangu kufuata wewe.
Vipi? Pale unavyoniona choka mbaya, fukara kama mimi, naweza kuwa na mtoto mzuri kama wewe?
Kwa nini usistahili?
Maisha yangu na yako tofauti kabisa.
Usiseme hivyo, unakosea. Mimi nimekupenda hivyo jinsi ulivyo. Unanipenda?
Tatizo usiamini hapo. Nini?
Amini kuwa nakupenda.
Ila naomba uwe mkweli juu ya hili.
Usijali kwa hilo. Nakupenda.
Umenichanganya vibaya.
Tuachane na hayo. Baby, nikwambie kitu.
Ongea tu kitu chochote. Sasa hivi ni fursa yako, uwanja wako, mama, jiachie.
Leo inaniuma sana endapo unaniambia kwamba unaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ndio nyumba zetu mjini.
Nahisi kama nakukosea kwa sababu mpenzi wako ana uwezo wa kukufanyia kitu chochote ambacho wewe unahitaji.
Baby, najua unaweza kunifanyia kitu chochote. Lakini kwa hapa tu nilipofikia ni kwamba ni kwa uwezo wako. Sasa hivi nang'aa nikipita sehemu zote, yani mimi watu wananisifia tu. Tena navimba hivi.
Tanua.
Yaani kuimba kote huko kwa ajili yako.
Haya bwana, nisikilize. Na mada mpya leo. Nimekuja na pesa. Nahitaji kwamba utafute dalali akutafutie nyumba ya kupanga ili uweze kuishi wewe na mjomba wako. Nyumba nzuri ambayo maji ndani, umeme, geti, gypsum, lakini sitaki utoke.
Wow. Baby, leo ndo nimeamini kwamba unanipenda. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu nashangaa kwa nini sijakupata mapema? Nilikuwa wapi tangia kipindi hicho?
Unahisi kwamba ulikuwa unachelewa?
Ni kweli nahisi kama lakini bado sijachelewa, kwa niko na wewe.
Maelekezo basi kuhusiana na simu hizi. Unajua simu hizi mimi mjomba wangu hizi mimi bado sijazielewa, naona navuta vuta. Lakini uzoefu niliopata kucheza draft kipindi cha nyuma ndio unanisaidia kusogeza sogeza hizo. Naona kana sogeza kete. Kwa hiyo unionyeshe hapa Facebook uko wapi, unionyeshe na Instagram iko wapi.